Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano na mapenzi. Sasa leo nataka nikwambie kitu kimoja. Usisubiri kwamba mpaka ukutane na mtu ndipo uanze kufundishwa staili mbalimbali za kimapenzi, hasa unapokuwa kitandani. We mwenyewe chukua hata mazoezi binafsi yako, jinsi gani ni mikao gani unaweza kukaa ili kuweza kumnufaisha mpenzi wako au kumfurahisha mpenzi wako. Wanaume wengi hupendelea staili hii. Hii staili ni nzuri sana, hasa mwanamke ukiwa mwepesi na kuweza kujituma kwa hali unavyoiona. Mimi nakushauri wewe mwanamke ulioolewa, pendelea kubadilisha style. Sio lazima style ni hiyo hiyo kwa sababu umeolewa, au labda unaogopa kubadilisha style kwa kuwa mume wako atakuuliza huu mtindo umeutoa wapi. Hapana, haya ni mazingira mazuri tu, ni kawaida ambao wewe ukishindwa kutumiza ukiwa ndani kwako, kama huwezi kumpatia mpenzi wako staili mbalimbali, basi atakuja kuzipata nje, ambako wewe utakuja kusema mwanamume wangu ana tabia mbaya, mwanamume wangu malaya. Kumbe sio, mwanamume anatoka nje kwa sababu ya vitu vidogo sana kama hivi vya kubadilishiwa style. Basi usisahau kusubscribe hapo chini.